Luka sura ya 17 nasoma kuanzia mstari wa 11. Maandiko yanasema, ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma. Wakasimama mbali, wakapaza sauti wakasema, "Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu." Alipowaona aliwaambia, enenda mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda, walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu, akaanguka kifudifudi miguuni pake, akashuka akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Unaweza kusoma mwenyewe hiyo Luka 17 na kuanzia mstari wa 11, au ukitaka utasoma yote tu. Sasa kwa hapa kwa haraka haraka unaweza kuhisi kwamba Yesu alivyowaambia kwamba mmepona, au alivyowatakasa watu wale, alivyowaambia kwamba kwa imani mtapona, enendeni, walivyopiga kelele kusema Bwana mkubwa, uturehemu jamani, tuko huku sisi ni wale watu ambao hatutaki kushikamana na watu, hatutaki kushikamana na jamii zetu kwa sababu ya magonjwa au kwa sababu ya ugonjwa huu ukoma ambao tuko nao. Kwa hiyo ugonjwa wetu umekuwa sababu ya sisi kutokuchangamana na watu wengine na jamii zetu. Wakasema, Yesu Bwana mkubwa, uturehemu. Akasema, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Walipokuwa wakienda kule ambako Yesu aliwatuma, wakapona, ule ukoma ukatakasika. Yule mmoja akarudi kushukuru. Wale wengine wakasema, mtu mwenyewe hana haja na shukrani, ametuambia tukajionyeshe kwa wakubwa wetu, tukajionyeshe kwa makuhani na makuu wa makuhani na wakuu wa dini. Sasa wewe iweje useme urudi kule kushukuru, achana naye bwana, twende. Akasema, mimi narudi kumshukuru, nimshukuru kwanza huyu ambaye amenisaidia hadharani, ameniponya, nilikuwa na ukoma, sina ukoma tena, kuna kwa sababu hiyo naenda kuchangamana na jamii yangu. Sasa nyie mnaenda kuwashukuru wale makuhani. Sasa ametuambia kuwashukuru makuhani, hajatuambia turudi kumshukuru yeye. Acha ujinga, usijifanye wewe mtakatifu kuliko sisi. Wewe ni mmoja, unatakiwa tufuate sisi, tuko wengi. Mbisha cha wengi ni mchawi. Sisi tuko 9, wewe uko mmoja. Rudi kushukuru kule. Achana naye bwana, twende zetu kule, twende zetu. Bwana mkubwa mtuambia twende, tumeshapona kwa imani, amesema ukajionyeshe kule. Sasa na kwa cha ajabu sasa alivyorudi, mimi nitegemea kwamba kwa sababu alisema mkajionyeshe kwa makuhani, nitegemea kwamba alivyorudi yule kushukuru, Yesu angemwambia kwamba ondoka hapa, ondoka hapa, kwani hujaiga kama wale ambao hawajaje kushukuru? Yaani wewe mmoja umevunja agano langu, umevunja maelekezo yangu, itakiwa wewe urudi, usije kushukuru, asije kushukuru hata mmoja. Lakini akauliza, umekuja peke yako kunishukuru? Wako wapi wale 9? Mbona wenyewe hawajaja kunishukuru? Sasa ni kama ni mambo ambayo yanakuwa yanachekesha, kushukuru au kumshukuru mtu ambaye kuna jambo amefanya, inaweza kaonekana pengine ni dogo, au kila mtu anaweza kawa anafafanua au kuliona jambo sawa na ufahamu wake ama sawa na akili yake ilivyo. Sasa mimi nimetaka tu nimshukuru Mheshimiwa Hakimu aliyesimamia kesi ya mzee ya kuuawa kwa mtoto wake wa pekee ambaye amekuja kutoa maamuzi tarehe 30 mwezi wa 7 na hatimaye kuonekana mzee wetu hana hatia. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yake, na yeye ninamshukuru sana, kama vile ambavyo tuliwataja mahakimu wengine ambao walimhukumu mzee wetu kwa kumuonea, kama ambavyo tulimtaja hakimu Paulo Ntumo ambaye alimhukumu mzee miaka 3 na siku 14, kosa ambalo au kwa mujibu wa ile sheria ambayo ilitumika kumfunga mzee, ilitakiwa kama ni kumhukumu basi atoe faini, kwa sababu kwanza ilikuwa ni kosa la kwanza, na badala ya faini mzee akapigwa miaka 3 bila faini, pigwa miaka 3 na siku 14 juu yake. Kama ambavyo tulimtaja kwa kumfanyia vile mzee wetu tulivyomuimba kwenye nyimbo zetu na kusema kwamba alichokifanya sio sawa. Kama ambavyo tulimtaja Dominic Mushi ambaye alikuwa wakili wa serikali aliyesema Mbarikiwa apewe adhabu kubwa sawa iliyo sawa na kosa lake, ili na watu wengine wajifunze, wasiwe watovu wa nidhamu, wasiwe na viburi, wasiwe wakaidi, wasiwe na tabia kama alionayo Mbarikiwa, kama ambavyo alisema hivyo wakili wa serikali ambaye alikuwa Dominic Mushi na wengine wengi ambao tunakuwa tunawasema katika maeneo mengi. Kwa hiyo kama ambavyo tuliwataja watu hao, tunarudi pia kumtaja mtu huyu ambaye amehukumu kwa haki, ambaye ni ENDREW SKAUT. Itoshe tu kusema kwamba ninamshukuru sana. Wapo watu ambao wanasema kwamba kwa nini mnaongea hadharani maneno kama haya? Kwa nini mnashukuru hadharani maneno? Kwa nini msitafute namba yake mshukuru? Kwa nini mpaka mje muongee hadharani huyu? Maandiko haya yaliandikwa yao mifano. Na sisi tunaposema hivi tunajua kwamba maisha yetu yameweka alama kwenye ulimwengu wa sasa, na mpaka kesho na kesho kutwa wapo watu ambao tutamani kujifunza kwa vile ambavyo tuliishi. Na nikisoma maandiko kama haya najua kwamba walikuwa haya mambo yalikuwa yafanyiki sirini, yalikuwa yanaweka wazi. Sasa je, hawa watu wangekuwa wakisikia mambo kama haya au wanaelekezana sirini, wanasema watu wanakuja kumshukuru Yesu sirini, sema Bwana mkubwa, tunaomba utusaidie, Bwana mkubwa utuokoe pale, tusaidie pale. Wangekuwa hawaongei wazi, hawaweki wazi mambo kama haya, tusingepata kwa kujifunza na tusingejifunza. Kwa hiyo kwa ajili ya historia za baadaye, kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine ambao watakuja baadaye wakitaka kujifunza na kujua sisi tulipita wapi na wapi, basi itakuwa rahisi sana kwa wao kujifunza. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana na namshukuru Mungu kwa neema yake, na najua tu kwamba kwa kushukuru hivi kuna wengine wanasema mnaongea hivi afu mnashukuru afu mnaendelea, mnajua mnaweza mkamweka hatarini mtu huyu, mtu wa Mungu, takiwa msiongee hadharani. Najua kwamba ni kweli kwa kipindi kama hiki, kwa mtu mwenye nia mbaya au kwa mtu ambaye kuna kusudi taka litimie kwa mzee, au kuna jambo baya ambalo litamani lifanyike kwa mzee, au alitamani yani kwa namna yoyote ile Mbarikiwa afungwe. Kwa kusema maneno kama haya inaweza kaonekana ni kama yanaweza kamtia matatani hakimu ambaye alihukumu kwa haki namna hiyo, lakini tunajua kwamba ni muhuri ambao hautafutika. Katika miaka mingi ijayo, watakapokuwa wanatafuta watu ambao walikuwa sababu ya watu wema kama hawa, watu waliokuwa watetezi wa watu, watu waliokuwa tayari wapatwe madhara kwa ajili ya watu wengine, watu ambao walikuwa wakisoma maandiko ya Isaya 11, Isaya 1:17 unasema kwamba jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, mfatieni yatima haki yake, msaidie na umtetee yeyote aliyeonewa. Kwamba watu hawa walipokuwa wanatetea jamii na kuongea mambo ambayo pengine hayako sawa kwenye jamii, kuna mtu ambaye alikuwa wazi, kuna watu ambao walikuwa wazi wakijitokeza hadharani na kutaka kuwasimamia na kuwasaidia. Basi kwa kuongea hivi tunajua kwamba watu hawa watakumbukwa. Ifahamike kwamba sisi ni kweli tunaongea, na ambaye anakuwa ametutendea jambo jema tunamsema na kumshukuru hadharani. Na kwa kusema hivyo wapo wengi ambao au wapo wachache ambao wanakuwa wanatamani kujitokeza hadharani kutufanyia yaliyo mema au kufanya mambo ambayo yanaweza yakatusaidia kwa namna moja ama nyingine. Basi baadaye wanarudi nyuma kwa kuogopa kama tutawasema na kuwashukuru hadharani. Kwa kuna wanaogopa na kurudi nyuma. Nikutie moyo mtu wa Mungu, usiogope, kwa sababu jambo jema ni bora utajwe kwa jambo jema kuliko utajwe kwa jambo baya. Sasa na mimi nauliza kwamba ikiwa tuliwataja watu hawa ambao walikuwa sababu ya sisi kupita kwenye madhira na madhara, au watu ambao wamekuwa wakitamka mabaya na kutamka mabaya na kutuombea mabaya kwa namna nyingi, basi tunavyoweka hadharani na kusema kwamba watu kama hawa hata kama hatutakuwepo tunaomba wakumbukwe, sio dhambi pia kuwataja watu ambao wanakuwa wanaonyesha mema katika mazingira mengi. Na usiwepo mtu ambaye unaweza kuhisi kwamba tunataja yani kila muda sisi hatuna siri, sisi tuna yani wale ni maroporopo wanaongea kila jambo, kila kitu, yani wenyewe ni kila kitu wanaongea. Hapana, hatuongei kila kitu, sisi tunaongea kwa star, yani tunaongea kila jambo tunaliongea kwa wakati wake, sawa na vile ambavyo neema ya Mungu inakuwa imetuongoza. Basi usiogope kusimama na sisi kwamba tutakutaja hadharani, tutakutaja na tutakushukuru hadharani. Hapana, usiogope, usiogope kabisa. Lakini pia Mimi kama mtoto wa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile katika Bwana, ninawashukuru pia watu wote ambao wamekuwa wakituombea, wamekuwa wakitutakia mema, wamekuwa wakituombea kwa dua na mioyo ya ndani kwamba Mungu simama na watu wale, wasaidie watu wale, wasimamie watu wale. Basi na wenyewe tunawashukuru sana sana, na Mungu awabariki. Kuwataja mmoja mmoja hatutaweza, lakini kwa kadri ambavyo tutapata neema ya Mungu tutazidi kusema mema yenu. Asiwepo mtu ambaye anaweza kuhisi kwamba sisi hatuna fadhila, yani sisi hapana, hapana. Ni watu ambao tunatambua mema ya watu kabla ya kwenda kumshukuru Mungu, kama ambavyo watu wengi wanahisi sasa kwamba mtu amekusaidia jambo fulani ambalo liko wazi, unaingia kwenye ulimwengu wa roho kumshukuru Mungu. Mungu nakushukuru, Mungu, Mungu nakushukuru, Mungu sijui nini. Sisi hatuko hivyo. Kabla ya kumshukuru Mungu tunatangulia kumshukuru mwanadamu ambaye labda amekuwa tayari kujihatarisha, lakini akasimama nasi katika wakati ambao wengi wanaogopa kusimama nasi, wengi wanaogopa kujitokeza hadharani. Kwa niaba ya wanakikosi kazi, kwa niaba ya watoto wote wa mchungaji Mbarikiwa, itoshe kusema kwamba nawashukuru wote ambao wamesimama nasi katika kipindi hiki. Kwa wakati huu niishie hapo. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliaye kutoka gerezani akisema, tengeneza njia ya Bwana, yanyoshe mapito yake, kwa sababu Bwana karibu kuja kumlipa kila mmoja sawa na njia zake nzuri ama sawa na njia zake mbaya. Anaheri mtu yule atakayeteswa, atakayeumizwa, atakayeonewa, atakayeteswa ama atakayeuawa ama afae katika Bwana, apate kupumzika baada ya tabu zake. Na hiyo ndiyo maana neno Maranatha. Unaheri wewe utakayeteswa, unaheri wewe utakayepitia magumu, unaheri wewe ambaye labda jamii yako itakutenga kwa sababu ya wema. Unaheri sana wewe upate kulipwa sawa na kazi yako nzuri, hata kama wanadamu watakuchukia na kukutenga. Amen.
Aha! Sasa nimejua kumbe ili uonekane ni mtu lazima uwakalie watu, na wakilalamika unawafinya kweli. Na hii ni kwa sababu tunawaletea habari tukiwa kwenye hatari kwa sababu ya kusema ukweli.
Mnatuona nyani tu, mnatuona nyani tu,
Tunaimba kwa hiari, kwa lolote tuko tayari, kwani sasa tumejua.
mnatuona nyani tu,
Mbarikiwa kuonewa, haki zake kudhulumiwa, na mtoto kuuawa, kifungo kutumikia, kosa kumsingizia bila kumhurumia.
mnatuona nyani tu, mnatuona nyani tu,
Tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka 2022 ndiyo ilikuwa siku ya mwisho ya mchungaji Mbarikiwa kuingia kwenye ofisi za msajili. Na akiwa kwenye ofisi hizo za msajili, Emmanuel Kihampa alimwambia kwamba yuko tayari kusimamia sheria hata kama zitamwingiza Mbarikiwa kwenye matatizo. Ni tarehe hiyo hiyo mtoto wokovu, mtoto wa pekee, alipoteza maisha akimwaga mamake huko hospitalini na kumwambia, mama, naomba ukienda nyumbani umsalimie baba. Na huo ndio ulikuwa mwisho wa Mbarikiwa kushughulikia mchakato wa usajili. Sikiliza sasa kilichoendelea.
mnatuona nyani tu,
Safari nyingi za Dodoma, mafuta mengi amechoma kwa moyo na kujituma kwa bidii bila kukoma usajili kufuatilia, lakini ilishindikana.
mnatuona nyani tu, mnatuona nyani tu,
Mali nyingi kapoteza, mbele yenu naeleza, alipambana alivyoweza.
mnatuona nyani tu,
Amejaribu kila njia kufuata sheria zenu, lakini mmembeza.
mnatuona nyani tu,
Kwa huko kusumbuliwa na usajili hakupewa. Wiki baada ya msiba kesi ilifunguliwa, mwaka umesha katika na hukumu kutolewa, miaka 3 jela kifungo kutumikia, bila hata huruma kupewa nafasi ya kujitetea wala kupunguziwa adhabu.
mnatuona nyani tu,
Kwani ni wakili wa serikali kuzikataa nyaraka na tena kwa ukali zenye mihuri na sahihi walizompa wao akitaka kusajiliwa.
mnatuona nyani tu, mnatuona nyani tu,
Pongezi kwa Paulo Ntumu aliyetoa hukumu akiwa na tabasamu.
mnatuona nyani tu,
Hukumu ya kifungo badala ya faini, Mbarikiwa gerezani.
mnatuona nyani tu,
Watoto wake wanalia wakiwa hatarini, kumbe hii ni kwa sababu.
mnatuona nyani tu.
Salamu Zangu za kishujaa zimfikie Salome Mwampeta au Mama Mbarikiwa, ambaye pamoja na mume wake kufungwa, mtoto wake kuuawa, bado amebaki na ukiri mmoja tu wa kuishi kwa wema. Mungu ambariki na mtie nguvu sana. Amen.